Trending story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa wewe mfuasi ambao unaendelea kutufuatilia kwa sasa inawahusisha star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa Records Label ya Next Music Label Vanny Boy ama Rayvanny pamoja na Paula wa Masanja kuingia kwenye utata katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Inawezekana kukawa na kutokuelewana baina ya wapenzi hao wawili kwa maana Rayvanny pamoja na Paula wa Masanja. By the way, ukiingia katika mitandao yao ya kijamii kwenye Instagram unaweza kuona wawili hawa wakiwa wamefuta lile jukwaa la urafiki baina yao watu wawili, kwa maana ya unfollow each other kwa lugha ya Kiingereza kama ambavyo unaweza ukazungumza. Licha ya hivyo yote hayo, hata zile picha ambazo washikaji walikuwa wamepiga wakiwa pamoja zinaonekana kufutwa kwenye mtandao rasmi wa Instagram zote mbili, kwa maana ya Paula pamoja na Vanny Boy. Kama unakumbuka, Paula alikuwa amemweka Vanny Boy kwenye profile picture kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, and baada ya kinachotajwa kuwa ni utata, sasa hivi ameondoa na ameweka picha yake akiwa amevaa guard fulani hivi usoni ya kuziba sehemu nyingine ya sura na kuachia macho pamoja na pua yake katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, kwenye profile ya mrembo Paula kulikuwa na picha ya Vanny Boy, lakini pia imeishatolewa muda tu, kama ambavyo taarifa zinaonekana kuendelea kuchukua hashtag au tag mbalimbali kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya headlines kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi ndio ambayo inazungumzwa katika kila ambacho kinaonekana kwamba je, inawezekana wawili hao wakawa wameachana katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi, ama inawezekana kuwa ni connection dot kwa ajili ya kuweza kupata mahewa, yani kupata ile trending tab ili mambo mengine yaweze kuendelea kama ambavyo tumewahi kushuhudia kwa wasanii wengine wakitangaza kwamba wameachana alafu still bado wanaendelea kuwa pamoja. By the way, huu ni utata wa Rayvanny pamoja na Paula kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na wawili hawa bana, watu wanajiuliza watakuwa wameachana au kuna kitu kinatengenezwa tu ili kuweza kuangalia namna ambavyo wao wanaweza wakawa wanaishi katika mazingira. Utakumbuka siku chache nyuma msanii na CEO wa Records Label WCB Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza kuhusiana na issue za masuala ya mahusiano yake mapya, licha kuwa haikuwa official sana na watu wakawa wanahusisha kuhusiana na masuala yake kutoka na Zuchu. Lakini juzi kati Harmonize pia alitangaza kuachana na mpenzi wake Brianna, ambapo baada ya muda akaja na taarifa ya kukanusha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So nadhani hii pia inatengeneza nguvu na kuongeza kitu fulani kwa wawili hawa kwamba inawezekana Paula pamoja na Rayvanny nao wakawa ni watu ambao wanaweza wakawa wanaishi kwenye dhima hiyo. So kwamba Paula naye na Rayvanny kama wanatengeneza mazingira tu ya kuweza kuangalia namna ambavyo wanatengeneza kiki kama Harmonize, maana siku hizi wasanii wanaigana mpaka rangi ya kiki, yani kwamba huyu amepita na kiki hii na mwingine anajaribu kuangalia mazingira ya kuweza kutembea mule mule. Lengo ni kuendelea kupata trending tab na kuzungumziwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe kama mfuasi unadhani nini ambacho unaweza kukizungumza? Unahisi wawili hao watakuwa wameachana kweli kweli au kuna kitu fulani hivi ambacho kinatengenezwa ili kuweza kuwapa mahewa na kuweza kuzungumziwa zaidi? Niachie maoni yako hapo chini na usahau.